Jambo na karibu mtazamaji, ni wana Sports Zoom hapa McDonald ama ukipenda askofu wa soka ni naye nani hapa?
Ekadeli Agucha.
Kadeli AIITA anakwambia kwamba leo kuna mchuano dhidi ya nani? Barcelona na nani?
Barcelona na Real Madrid, mahasimu wakubwa katika ligi ya Uhispania. Kumbuka ni Copa del Rey, kombe la huko ni kama FA.
Mkondo wa kwanza.
Ni mkondo wa kwanza. Kumbuka mechi mkondo wa kwanza wa fainali ilikuwa baina ya Osasuna na Athletic Bilbao. Osasuna wakashinda 1-0, na vile mkondo wa pili unatarajiwa kuchezwa hivi karibuni. Lakini mkondo wa kwanza wa Real Madrid na Barcelona utachezwa leo.
Hapo leo saa 5.
Nakumbuka ni El Clasico.
El Clasico.
Kila siku Barcelona na Real Madrid wakicheza, hapo unajua hii ni El Clasico moja kwa moja.
Wababe sana.
Wababe. Kwa hiyo na nadhani kwamba ni mchezo ambao utafana sana.
Utafana sana. Ukiangalia upande wa Barcelona na nani? Lewandowski pale.
Lewandowski.
Huenda atakuwa mchezoni pale. Vile vile upande wa Real wanaye Benzema pale, yupo kuna Vinicius Junior.
Naam.
Ni baadhi tu ya wachezaji, mtazamaji, ambao mchezo wa leo utawaona huenda watafunga magoli. Vile vile.
Nakumbuka Macdi, nani anaitwa Lewandowski.
Lewandowski.
Kulikuwa na fununu kwamba ana jeraha, lakini bado kocha Xavi hajathibitisha kwamba mchezaji huyo atateuliwa katika kikosi ambacho kitachezwa leo. Kwa hiyo tunatarajia kikosi cha leo tukione, je, Lewandowski ataanza?
Kweli kweli.
Na vile kumbuka Pedri ni pigo kubwa kwa Barcelona. Pedri hayupo, kiungo cha kati, lakini ni afueni kwamba Busquets amerejea.
Kiungo cha kati pale. Gavi.
Sasa hivi kiungo cha kati kutakuwa na Busquets na Frenkie de Jong na vile vile Gavi.
Na Gavi pale. De Jong mzuri, tulimwona dhidi ya United pale alisumbua sana mabeki na kiungo cha kati ya United.
De Jong ni mzuri. Alisumbua sana, alisumbua sana. Naam.
Huenda tukamuona leo vile vile akisumbua mikononi mwa nani? Mwa Real Madrid pale.
Mwa Real Madrid. Naam.
Vile vile Kadeli, kwa faida tu ya mashabiki wetu, tunarejea katika Sports Zoom siku ya Jumamosi.
Aha. Naam.
Huenda mchezo wenyewe tutakuja na matokeo siku ya Jumamosi, tutakuja na papa hapa.
Papa hapa. Papa hapa tutakuwa tunakujuza je, kuliendaje, nani akafunga, na vile tutakuwa tunakuletea uchambuzi kwa kina kuhusiana na mechi hiyo ya Copa del Rey na vile mechi nyinginezo za FA venye kumekuwa kukienda. Kumbuka Manchester United wametinga raundi za quarter finali, na vile kumbuka draw ishatokea za quarter finali.
Naam, naam. Naam.
Manchester United watacheza na Fulham, huku Manchester City wakimkaribisha Burnley. Kumbuka Vincent Kompany ni mwanafunzi wa Pep Guardiola.
Mkufunzi dhidi ya mwalimu wake.
Naam, ni quarter finali ambayo itakuwa nzuri sana, imesubiriwa na vile vile ligi. Kumbuka ni mechi 13 sasa zinasalia.
Kweli kabisa, Arsenal wako kileleni pale, City nambari ya pili, United nambari ya tatu.
Arsenal waondoke. Sasa tupo kileleni, City, naam.
Huenda Liverpool wakaondokea kuingia wapi?
Naam.
Nne bora, nne bora.
Wakatinga raundi ya nne bora. Nne bora.
Huenda wanafanya vizuri sasa hivi. Ni Sports Zoom mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia yale yote, nini ligi zile katikati ya wiki, vile vile ligi kuu hapa nchini Kenya imekuwa ikiendelea.
Naam.
Hapo jana tuliona nani, Mende akimwangusha Kabati, Mathare akimpiga Gor Mahia.
Mathare.
Uchambuzi utakuja papa hapa katika GBS TV katika kipindi chako pendwa cha Sports Zoom.
Sports Zoom.
Unawaambiaje mashabiki tunaondoka?
Hapa ndipo, hapa ndipo. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Wasubiri Jumamosi, tutakuwa hapa, mambo yatakuwa mambo.
Aha. Aha. Maana Sports Zoom ndo funga kazi ya masuala ya michezo hapa nchini Kenya.